Commissioner wa polisi, commissioner wa polisi, commissioner wa polisi, commissioner wa polisi, wewe, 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 commissioner wa polisi, commissioner wa polisi. CS wa internal, CS wa internal, wewe, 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 CS wa internal, Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen, sisi tunakuambia nyinyi ndio mumelala kwa darasa, nyinyi ndio mumelala, mnaamuka asubuhi, mnakunywa chai, hamuoni mahali nchi yetu inaenda bana. Mtu hawezi toka nchi yake, mtu anatoka huko Somalia anakuja kuangusha bendera yetu ya Kenya. Kenya ni nchi yetu twaipenda bwana, my friend. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe Arabu unanyamaza, wewe kazi yako ni kukunywa tu chai kutoka asubuhi mpaka jioni, na vituko watu wanaendelea kufanyia nchi yetu mambo ya upuzi ile tunaangalia tunaona. Hao Wasomalia inafaa wapelekwe nyumbani kwao, waende kukaa huko. Hao Wasomali tunakuambia ile vituko wanaendelea kufanyia Wakenya, sisi hatujafurahi na hiyo maneno bwana, my friend. Wewe Kipchumba Murkomen na komisona wa polisi, wewe Douglas Kanja, wewe kazi yako tu ni kukunywa chai kutoka asubuhi mpaka jioni. Hakuna kazi yote mnafanya na vituko inaendelea kufanywa hivi majuzi. Tumeona nyumba moja huko Eastleigh, mama mwingine alikuwa anatafutia watoto wake, anarushwa kutoka huko juu mpaka chini, akakufa akawacha watoto wake. Na huyu mtu ni Msomalia. Hivi majuzi kuna mpira ilikuwa inachezwa hapa Kenya, eh? Hivi majuzi kuna mpira ilikuwa inachezwa hapa Kenya. Mtu anaweka bendera yetu ya Kenya anaikanyagia chini. Na wewe commissioner wa polisi unalala. Kipchumba Murkomen, CS wa internal, na wewe pia unalala. Mnalala na nyinyi ndio tegemeo letu bwana, wananchi wanategemea nyinyi. Wewe Kipchumba Murkomen, kazi yako tu ni kutembea tembea tu, eh? Na wewe umeanza kutembea tembea, hakuna kazi mnafanya. Mtu hawezi weka bendera yetu ya Kenya. Kenya ni nchi twaipenda bwana, eh? Kenya ni nchi yetu twapenda, eh? Sisi kama Wakenya tunaona mtu anaweka bendera, anatoka Somalia anakuja hapa Kenya, anakuja kuweka bendera ya Wakenya chini, anaikanyagia, na nyinyi mnanyamaza tu, kazi yenu tu ni kukunywa chai. Kipchumba Murkomen, mimi nakuambia, Kipchumba Murkomen, mimi nakuambia, nimeona mbaya sana kuhusu hiyo maneno. Nimeona hiyo mbaya kuhusu hiyo maneno. Na ule mama huko Eastleigh, hapa Eastleigh, Nairobi County hapa, alirushwa kutoka kwa ghorofa huko juu, akakufa, akawacha watoto wake chini. Imagine anaenda kudai pesa zake, amefanyia kazi, wakamuua, wakamrusha kutoka huko juu mpaka chini. We nyinyi kazi yenu tu ni chai kutoka asubuhi mpaka jioni. Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, mimi hatutaelewana na nyinyi bwana. Hatutaelewana na nyinyi. Kipchumba Murkomen, Douglas Kanja, wewe ndio commissioner wa polisi. Nyinyi kazi yenu ni gani bwana? Wakenya wanatendewa maovu namna hiyo. Watoto wadogo namna hii wanaweka bendera yetu ya Kenya. Tunataka kuona watoto waliweka bendera yetu ya Kenya nchi hapa chini wakaikanyagia. Tunataka kuona wakipelekwa mahakamani, wadipotiwe, waende Somalia huko, waende kukaa huko, wafanye hizo vitu zao za upuzi huko. Hao Wasomali watolewe hapa Kenya, waende kabisa, watolewe pale Eastleigh, waende kabisa, watuwache sisi, hata kama tunakula sukuma tunalala, sisi bora tunakaa kwa amani, waende kuweka hiyo bendera yao huko chini, wakanyagie huko. Hebu enda Uganda ufanye hivyo, enda Uganda. Hata sio kwenda Uganda, enda hapa Tanzania uweke bendera yao chini uikanyagie namna hiyo, uone ni hatua gani utachukuliwa. Lakini sisi hapa Kenya, Kipchumba Murkomen, mnaanza kufanya mambo ya madharau. Kipchumba Murkomen bwana, wachane hiyo mambo ya mchezo. Watu watafutwe na wawekwe ndani.